Habarini za asubuhi. Tunashukuru kwa kuitikia mwaliko wetu. Sisi kama jamii ya kidini ya Tanzania tunaguswa kwa namna ya pekee na uhalisia ulioko kwenye jamii yetu ya vifo vinavyotokea kwa wingi sana, tofauti na mazoea yetu ya siku za nyuma. Daima kumekuwa na vifo kwa sababu binadamu yupo, anaishi, anaanza kuishi, wanazeeka, kuna magonjwa yalikuwepo. Sio kwamba vifo vimeanza, lakini tangu mwanzoni mwa Disemba na katikati ya Disemba, zaidi katikati ya Disemba, sana Januari na sana Februari, tumeona ongezeko la vifo. Na hii sisi tumeiona kama viongozi wa dini tunapotoa huduma za kiroho kwa wagonjwa mahospitalini, lakini vile vile kwa wale ambao wamefariki, na tuna jukumu la kuadhimisha mazishi kwa heshima na utaratibu wetu wa kidini. Hili limetufanya sisi tujiulize maswali na kufuatilia kwa karibu, na mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania alitoa tamko kwa niaba ya Baraza Kanisa Katoliki Tanzania kwamba hali si nzuri baada ya kuona huu uhalisia huu. Kwa hiyo tunadili na uhalisia kutokana na kazi tunazozifanya sisi, na tukachukua uzoefu wa mwaka jana mwezi wa 3, wa 4, wa 5 tulipokuwa na tatizo la corona, na tukaona kabisa kwamba dunia inaposema corona, virusi vya corona vinaenea kwa kasi zaidi kipindi hiki katika sehemu mbalimbali duniani, na sisi tukaona hapa Tanzania na sisi sio kisiwa, na aina nyingi ya vifo ambavyo tumeviona wagonjwa tunaenda kuona mahospitalini, majumbani, na vile vile hata tunapoenda kuzika tunaambiwa mtu amefariki kutokana na matatizo ya kupumua. Kwa hivi hiyo ilikuwa ni moja ya dalili ya virusi vya corona ambavyo vilikuwa vinasababisha huo ugonjwa unaoitwa wa COVID-19. Sasa kwa sababu hatujatamkiwa bayana kwamba mwaka huu ni COVID-19 au COVID gani, lakini tunakubaliana kwamba wanavyosema wengine katika nchi za jirani kwamba ni virusi vya corona ndio vinaleta matatizo hayo, basi sisi tukaona hivyo. Lakini tulifarijika tulipoona tamko rasmi juzi tarehe 24 Februari, ambapo waziri wa afya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2021 waziri wa afya aliposema watu tuchukue tahadhari dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini sisi tuna underline zaidi dhidi ya magonjwa ya corona. Na hivi leo tunapoongea tunapenda kwa kweli kama Watanzania wote kwa pamoja tukubaliane kwamba tunapaswa kuongeza jitihada za kujikinga zaidi. Tunapaswa kuongeza jitihada za kujikinga zaidi, na tunajikinga pale tunapozingatia yale maelekezo tuliopewa na Wizara ya Afya. Kwenye ule waraka wa Waziri wa Afya wa tarehe 24 Februari ameainisha aina mbalimbali za tahadhari ambazo kila Mtanzania anapaswa kuchukua. Lakini sisi kama viongozi wa dini tunaona pia kwamba serikali yetu tofauti labda na serikali zingine haitubani kisheria kuzingatia zile tahadhari. Tunachoomba ni ukarimu wa kila Mtanzania kuzingatia zile tahadhari. Na sisi kama viongozi wa dini tunaomba watu tutambue kwamba tuna wajibu wa kulinda uhai wa mwingine. Tuna wajibu wa kulinda uhai wa wale wanyonge zaidi. Tumeona ugonjwa huu unajilaza zaidi, unajitegemeza zaidi kwa watu ambao wana hali fulani za kupungukiwa kinga kutokana na umri, magonjwa mengine ambayo madaktari wanatueleza. Sasa wale watu lazima tuwape ulinzi Na tuwape msaada wa sisi wenyewe kutokuwa chanzo cha kuambukiza. Kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza ni dalili, ni mazingira yapi ambapo huyu kirusi wa corona anapenda kujijengea. Wengine tumesikia ile hali ya ugonjwa labda wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa asthma, uzee, obesity, ule unene ule usiokuwa wa kawaida. Hao ndio tunaambiwa haya ndio mazingira. Lakini huyu mdudu anashambulia hata wengine kabisa bila kuwa na hizo. Sisi kama Kanisa Katoliki tumeshuhudia vifo vya mapadri wanaofanya kazi ya kuhudumia wagonjwa ambao vile vile tunaona kabisa wao wenyewe wamekuja kukutana na hili tatizo la kupumua. Changamoto tunaoipata ni kwa vile sisi hatuwezi kuthibitisha ni corona kwa sababu hatupimi. Madaktari hawezi kutuambia kwa sababu inaonekana Tanzania madaktari si wote wanaoruhusiwa kupima, na anayepima ni wizara imeweka utaratibu wake. Lakini tunachoomba, kwa sababu vifo vinatokea sehemu mbalimbali nchini, ni vizuri kwa Watanzania wote kuzingatia zile tahadhari kuwakinga wengine. Sasa hivi kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine, katika kijiji chake, katika tarafa yake, amehusika kwenye msiba ambao unasikia huyu mtu amefariki kwa sababu ya matatizo ya kupumua. Ni kweli ukiwauliza wanasayansi na madaktari watatoa ufafanuzi, magonjwa yanayosababisha mtu kushindwa kupumua ni mengi, lakini kwa sababu yanafanana na yale ambayo tunaona hali halisi, tunaona nchi zingine ambazo zinakuwa na vituo vingi vya kupima, nchi ambazo zinapima kila hospitali. Kwa mfano ukienda nchi kama Marekani ina watu zaidi ya milioni 300. Brazil ina watu zaidi ya milioni 200. Na hao ndio watu nakuta Marekani wanakufa watu zaidi ya 1000 na kitu kwa siku, lakini wako milioni 300. Sisi tuko milioni 66. Milioni 60, 55 samahani, 60, 55. Nchi kama Brazil wanakufa 1000. Marekani unakwenda mpaka 1000 na kitu mpaka 2000 kwa siku. Lakini wingi wa watu, lakini pia ni jamii ambazo zina wazee wengi pia. Lakini sisi ndugu zangu, hali inayoendelea sasa hivi inatutaka kila raia achukue tahadhari. Nina imani Watanzania tukiwasikiliza viongozi wetu vizuri, hasa waziri wa afya alivyotoa, kwa sababu ndio wizara yenye mamlaka kisayansi kutuelekeza, na tuna imani itafuata mshikamano wa kimataifa juu ya kusisitiza juu ya tahadhari za kuchukua kwa kila mtu. Tanzania tunashukuru kwamba wameratibu hili swala vizuri, na hata yale maagizo ya kimataifa ambayo yanatolewa mwaka jana tuliyazingatia vizuri sana, na ndio maana ilifika pamoja na kuzingatia masharti na watu kusali na watu kuwa makini. Baada ya mwezi kama wa 7 kulikuwa na utulivu, tukaja kukutana tena na hali hii Disemba. Sasa kizuri tulichokifanya mwaka jana, hebu tukirudie kwa kasi. Hatuna haja ya kusimamiwa na polisi. Kama mwaka jana tusimamiwa na polisi, kwa nini mwaka huu tusimamiwe na polisi? Tufanye kwa moyo ili tujiokoe ndugu zangu. Na hivi maaskofu wetu wametoa haya maagizo kwa viongozi wetu wa dini huko kwenye jamii, vijijini huko kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye familia huko tunasisitizwa sana. Familia mnajua mna babu, bibi, baba, mama ni wazee, una wagonjwa fulani ambao unajua hawa, basi mnawatahadharisha vijana na watoto kutunza ule umbali ili wasikaribiane na hawa watu ambao wako kwenye hizo changamoto ambazo zinaweza zikasababisha virusi vya corona. Tunamshukuru Mungu, vijana na watoto kumekuwa na kinga nzuri sana, inatia moyo. Tuzidi kuonesha kwamba hawa pia tunawazidishia ulinzi ili wasiwe vile vile sababu ya kuambukizwa na kuambukiza. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia Watanzania kwamba sisi, hasa sisi wa Kanisa Katoliki, madhehebu mengine, hata vile vile Waislamu, Wakristo madhehebu mbalimbali, tunapenda kushirikiana kidunia kwenye kitu kinachohusu uhai. Kuhusu uhai, kama walivyoeleza wanasheria, wanasheria wetu wa Tanzania, Mnamo tarehe 18 mwezi wa pili walitoa na wao tamko lao, wakaegemeza maelezo yao kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki ya uhai ibara ya 8. Lazima iwe na wajibu wa kila Mtanzania kulinda uhai wa mwingine. Lakini wakaenda kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sema Watanzania wana haki ya kupewa taarifa sahihi za kisayansi juu ya huu ugonjwa wa corona COVID-19. Na kama kuna mabadiliko yote ya kisayansi kama wanavyoeleza nchi mbalimbali, na yenyewe Watanzania wana haki wapewe. Hilo ni wazo zuri na ni agizo zuri ambalo ni la kisheria. Kwa hivyo wanasayansi wetu pia wawe na uhuru wa kufanya tafiti. Mpaka sasa hatujaona tafiti za Watanzania juu ya corona tangu mwaka jana mpaka sasa hatujapewa tafiti yoyote. Kwa mfano sasa hivi watu wanakufa. Hivi kweli matatizo ya kupumua sio kwa sababu ya corona, lakini kwa sababu hakuna utafiti uliofanyika, hakuna namna ya kusema. Kwa hiyo wanasayansi wetu washikamane na wanasayansi duniani kufanya hilo. Ndio maana rais alipokuwa akielezea kuhusu swala la chanjo aliwaambia Wizara ya Afya, msikurupuke kuchukua chanjo yote, zifanyieni tafiti kwanza kabla hamjatuletea. Sasa wanasayansi mjiongeze, hizo tafiti zifanyike na vitu viende kwa haraka. Tunaona nchi zingine wanaenda mbali, wanafika mahali wanapunguza na maambukizi. Ukichukua mfano nchi kama South Korea ambako wameweka ukubwa wa watu waendelee na kazi, watu watoke wasijifungie, lakini kwenye kila kituo kuwepo na kuna vituo maalum vya kufanya upimaji, watu waweze kupima. Sasa hivi madaktari wengi, hata sisi Kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensary zaidi ya mahospitali na vituo vya afya vingine zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima juu ya corona na hatuna vifaa hivyo. Sasa mtu anapokufa anasema ni matatizo ya nini? Ya kupumua, pneumonia. Ndio madaktari wetu watu. Sasa tunajiuliza sisi kama taasisi inayotegemea kuongoza kwa ukweli, sababu sisi mafundisho yetu Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 32 unasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu unapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimueleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa wanakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Na unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivi tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya tulivyozoea sisi wenyewe viongozi wa dini tunavyoongoza ibada zetu. Sisi Wakatoliki kwa mfano, padri unakomunisha watu wamekuja labda huko kwenye eneo ambalo wamekuja wageni kwa sababu ya msiba, watu labda mia ngapi, hujavaa hili barakoa, unapowakomunisha mtu anakuja, mwili wa Kristu amina, mwili wa Kristu amina. Watu 300 kweli wanakupumulia hivi, uko salama kweli padri? Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadi wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadi zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili, haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadi nchi nzima watatu, Wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadri zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican sehemu fulani. Kila siku wanazika wachungaji wawili watatu, kwa sababu tunaongoza ibada kila wiki. Sasa ndugu zangu, inabidi tufike mahali tukubali kwamba tatizo lipo, corona ipo, na sisi tuchukue tahadhari na tusisubiri kuelekezwa na polisi. Na hivi Watanzania wote huwa tunapenda kushirikiana kwa sababu uzuri tulishajenga umoja. Serikali imesema tuchukue tahadhari na tunaomba Watanzania tubebe hii ajenda vizuri. Waandishi wa habari, sisi tuna haya ya kwetu hapa, lakini yaliyotolewa na wizara ndio mazuri zaidi ambayo sisi tumeyaweka hapa, lakini tumeyaweka kwa mtazamo pia wa wale wanaoendesha shughuli za kiroho. Kwa hivyo tunapenda kurudia hilo ambalo lilitolewa na maaskofu. Waziri wa Afya tarehe 24 mwezi wa pili ametoa pia maagizo hayo ya waziri yawe ni maagizo ya nchi. Watu wasisubirie maagizo mengine, kwa sababu vifo vinaendelea, mazishi yanaendelea, mila na desturi zetu tunazienzi, lakini sasa tuchukue tahadhari. Kila tunalofanya tuwe na tahadhari, tusifanye mzaha kwenye kitu hiki. Hilo ndilo tulipenda. Waandishi wa habari, nyinyi ndio wasemaji wetu, nyinyi ndio walimu wa jamii, nyinyi ndio mnaofanya jamii ijisikie kuwa huru na ijisikie kushiriki katika kuendeleza uhai wa mwanadamu, mwanadamu wa Tanzania, na yeyote atakayekuja Tanzania aendelee kufurahia uhai wake, kwa sababu tumeweka kinga za dhidi ya corona kama kipaumbele namba 1. Asanteni sana.